Nataka niseme na wewe eneo dogo linaloitwa leadership. Can somebody say leadership? Sema tena uongozi. Tunapozungumza uongozi, tunazungumza jukumu ambalo kila mmoja wetu ni lazima atambue. Uongozi ukiutolea definition kwa maneno machache, tunasema uongozi ni ushawishi. Yaani ni uwezo wa kuwashawishi watu wengine wafanye kitu ambacho wewe ungependa ama unataka wakifanye. Tafsiri nyingine zinasema uongozi ni uwezo wa kujiongoza mwenyewe, wewe mwenyewe. So you influence others, but at the same time you are influencing yourself. Ukishughulika na wengine tu inawezekana ukakosea. Sasa tunampataje kiongozi? Kiongozi tunampata katika maeneo makubwa mawili au kwa namna kubwa mbili. Namna ya kwanza, viongozi wanapatikana kwa kuzaliwa. Wako waliozaliwa tayari wakiwa gifted as leaders. Somebody is born a leader. Na hao ndio wengi. Wakati mwingine kuna changamoto tu ya kujielewa, kujitambua, lakini wengi wamezaliwa wakiwa ni viongozi. Lakini namba mbili, tunampataje kiongozi? Tunampata kiongozi kwa kutengenezwa, kwa kuandaliwa. Huyu aliyezaliwa na huyu aliyetengenezwa, yako mambo manane nimekuandalia yatakayokusaidia kukufanya wewe uwe kiongozi anayestahili na uwe kiongozi anayefaa. Kama ningesimama hapa kwa somo la leadership, pengine ningezungumza tofauti iliyopo kati ya kiongozi wa kawaida na kiongozi wa Kikristo. When we speak about leadership in generic, there is a great difference from that into a Christian leader or leadership. Kiongozi wa Kikristo au wa Kibiblia ana tofauti kubwa sana. Lakini kwa msingi huu niruhusu niseme machache ambayo yatamuhusisha kiongozi katika pande zote mbili, ila kwa muktadha wa kibiblia. Wanaonielewa semeni amen. Namba moja, ili uwe kiongozi, tuone uongozi wenye mafanikio na matokeo, lazima uwe na uwezo wa kujielewa mwenyewe. You should know yourself. Lazima ujielewe. Kujielewa ni nini? Kwanza kujua wewe ni nani, kujua nafasi yako. Praise the name of God. Ujue mamlaka yako katika Kristo. Namba mbili, ni lazima uwe na maono. Ukishajielewa lazima uwe na maono. Maono ni nini? Ni kuona. Kuona nini? Kuona unakokwenda, kuona unachotaka. Maandiko yanatuambia macho ni taa ya mwili. Maono ni taa ya taasisi, ni taa ya mtu, ni taa ya destination ya mtu. Kwa hiyo maono yako yanaitengeneza kesho yako. Na unapoona lazima uone unachotaka kitokee. Alafu ona kinachotekelezeka. Iangalie hiyo picha hapo. Huyu bwana bado hajafika anakoenda, lakini kuna kitu anaona. Anaona mimi siku moja nitakuwa yule pale, ila bado niko kwenye matengenezo. Nitikieni amen. Ndicho ninachotamani. Tazame huyo bwana. Yuko pale bado ni homeless, hopeless, lakini kuna kitu anaona. Anaamini mimi siku moja nitakuwa vile, nitatoka kwenye mtaro, nitatoka mtaani, nitakuwa na nyumba yangu, nitapiga suti, nitapiga briefcase, nitakuwa na ofisi. Nitikieni amen. Weka ya familia, weka picha ya familia. Huyu jamaa yuko peke yake, yuko lonely, hana kitu, lakini anaona mke, anaona watoto, anaona maisha mazuri. Nitikieni amen. Nisaidieni kusema amina nzuri. Namba tatu. Thank you very much. Namba tatu ni focus. Sema focus. Ili uwe kiongozi lazima uwe focused, lazima uwe determined. Unakwenda wapi kufanya nini? Marko sura ya 4 mstari wa 35 inatuambia, weka picha ya Yesu na wanafunzi wake hapo. Marko sura ya 4:35 inatuambia nini? Nazungumza uwezo wa kuongoza na kuleta matokeo. Angalia, Yesu anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo, sio kuishia njiani. Focus yetu haiishii njiani. Focus yetu ni kwenda wapi? Ng'ambo. Sema ng'ambo. Hicho ni cha msingi kujua. Umekuja chuoni lazima umalize. Umeanzisha biashara lazima ikamilike. Umeanzisha mahusiano lazima yalete matokeo. Focus. Wanaonielewa waseme amen. Namba 4, lazima uwe na imani isiyoyumbishwa. Mwenye imani isiyoyumbishwa huyu hapa. Niangalieni vizuri. Mwenye imani isiyoyumbishwa ni mtu ambaye anaomba Mungu kwa ajili ya mvua, alafu ananunua mwamvuli kabla mvua haijaanza kunyesha. Unakutana naye jua linawaka, unamuuliza mbona umebeba mwamvuli? Anakuambia naamini mvua inafanyaje? Inanyesha. Lini? Leo. Jua linawaka. Unamuona kama crazy, kama kichaa. Kwa nini? Anaamini ambayo wengine hawaamini. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Mwenye imani ni mtu anayeomba akiwa hawezi kutembea, bado ni mlemavu, anaenda dukani ananunua nini? Ananunua viatu. Unakutana naye ana viatu, unamuuliza vya nini? Nikimaliza maombi nitavaa, maana nitakuwa nimepona. Wanaonielewa waseme amen. Namba tano, ni lazima kuwe na consistency. Unaanza jambo leo haliishi, unalifanya na kesho, unalifanya na kesho kutwa, na unalifanya na siku inayofuata. Praise the name of God. Ninazo dakika 3 za kumalizia. Namba sita. Sasa kwenye consistency hapo, dokta amesema vizuri sana. Sio unafunga siku 3 kavu leo, unakaa miezi 3, unakaa mwaka mzima, unakaa miaka 2. Ni bora usifunge 3 kavu, uwe na dakika 15 za maombi ya kila siku. Wanaonielewa semeni amen. Sio unasoma sura 7 za Biblia leo, alafu unalala miezi 5, mwaka mzima husomi neno. Bora usome sura 1 ama 2 every day. Consistency. Nitikieni amen. Namba 6, integrity, uadilifu. Huu unaitwa uadilifu usio na mashaka. Nini maana ya uadilifu? Ni uwezo wa kufanya jambo sahihi hata kama hakuna mtu anakutazama. Wanaonielewa semeni amen. Hiyo ni namba 7. Namba 6. Namba 7 ni uaminifu. Lazima uwe mwaminifu na ukusudie kuwa mwaminifu. Praise the name of God. Lazima uwe mwaminifu. Unakuwa mwaminifu kwa jambo gani? Kwa madogo na kwa makubwa. Praise the name of God. 9, accountability. Namba 8, accountability. Hakuna kiongozi asiye mwajibikaji. Ukiambiwa kwenye hili ulikosea, lazima useme oh yes, hapa nilikosea, naomba nisamehewe. Unaanza upya, unaenda mbele. Na kutia moyo wewe ambaye ni kiongozi kwa kuzaliwa, na kama haukuwa kiongozi kwa kuzaliwa, haya maneno yangu leo yanakutengeneza wewe kuwa kiongozi. Leta matokeo kwenye maisha yako, leta matokeo duniani, leta matokeo kwenye jamii yako, na ukawe kiongozi bora mwenye matokeo makubwa katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amen. Inua mkono wako mmoja, sema maneno haya pamoja na mimi. Nyanyua mkono mpaka nje kule, jiite jina lako mwenyewe. Nyanyua vizuri mkono. Mean business. Haya mambo hatufanyi kwa utani, sio masihala. Weka mkono wako juu, na wewe uliyeko mbali unafuatilia ibada hii, sema maneno haya pamoja na mimi. Nyanyua vizuri mkono, funga macho, funga macho. Sema, mimi Timothy Mwita, kuna mahali ninaenda katika jina la Yesu, nakusudia kufika, sitaishia njiani, nitafika lengo langu. Ewe shetani, sikia ukiri huu. Mimi ni kiongozi, najiongoza mwenyewe, naongoza maono yangu, naiongoza kesho yangu. Naanza leo na siishi njiani. Nitayaona nayo yataka, nitayashika kwa mikono yangu katika jina la Yesu. Kwa kelele kubwa sema amen.